Hi ladies and gentlemen, so guys, look at this video, see what is happening. Huyu ni Mkenya mwenzetu, na hii video nimetumiwa na Mkenya mwingine ambaye alienda huko, ni kama bet mama. Alafu huyu Kadama aongei, ni mgonjwa kabisa. Sasa yeye anasema hiyo kitu ajui ni nini alipewa. Guys, kama unaweza kuwa unajua ni nini hii alipewa, uniambie. Juu huyo Mkenya mwingine alikuwa anachukulia video kwa umbali kama kwa kanini kenye haezi onekana. Na kuna kitu nataka kuambia Wakenya wenye mko Gulf. Ukienda kwa na hapa kuna Wakenya wengine ni washenzi sana. Imagine there is a certain lady ambaye ni Mkenya anafanya Iraq. Alienda huko akapata Mkenya. Imagine huyo Mkenya amekuwa akimsingizia juu huyo Mkenya mwingine amekaa huko for 10 years. Sasa juu huyu ni fresher, amekuwa akimsingizia, anamsingizia mambo ya uongo, vitu zikimpotea anasema ni yeye, mara anasema hafanyi kazi. Yaani Wakenya wengine sijui wako aje. So guys, nilikuwa nawaambia huyu Mkenya wetu ni Mkenya na ambaye ni mgonjwa na hajulikani amegonjeka wapi na hajawahi pelekwa hospitali. Lakini akisema ni mgonjwa anaambiwa si mgonjwa. Guys, see you can see these Kenyans, this Kenyan lady working in Saudi Arabia, she's very sick. See you can see, see you can tell. Imagine mwajiri wake anasema yeye sio mgonjwa. So guys, acheni niwaambie. Unaona kuna watu wengi, by the way guys, watu hawajawahi jua, but that is a story of another day. Kuna watu wengi wananiambia niwapeleke majuu, niwapeleke wakafanye kazi majuu. But guys, majuu sio kwa kila mtu. Uwezi ambiwa na ati Slay Queen umpeleke majuu. Mtu kama mimi siwezi peleka Slay Queen ati mtu ameweka makucha, ameweka wigi ya sijui pesa ngapi, eh? Watu wengine wanaendanga majuu juu wanasikia kuna kuanga na salary mzuri. Hawajui kama ground kuna kuanga na changamoto. Changamoto kama gani? Unaweza enda uangukie Waarabu wabaya. Although Waarabu ni tofauti, but kuna wengine ni wabaya sana. Unapata Mwarabu ukigonjeka hawezi akakupeleka hospitali na lazima ufanye kazi. Unaweza enda upate Waarabu wengine ni wale wanachapanga mtu kumchapa, unatandikwa kama mtoto mdogo. Unaweza pata Waarabu wengine they are very strict, huwezi pika kwao, lazima ukule mabaki. Unaweza enda Gulf upate nyumba za Waarabu ni magorofa, ni magorofa, magorofa. Yani unapata nyumba iko na ground, first na second, na ni wewe, hakuna mtu mwingine. You are the one to do cleaning, you are the one to cook, you are the one to do babysitting. Ndio maana nawaambianga mimi kupeleka mtu Gulf, not unless ulikuwa huko Gulf, lakini fresher, hey, kwa ofisi yangu ngo. So guys, this is what I was telling you. Gulf, ukiwa mgonjwa usiogope Mwarabu, kwa sababu the moment unaogopa Mwarabu unamwonyesha ya kwamba hata akikwambia nini utaitikia. Kwanza kama uko Saudi Arabia na una igama, my friend, ujue maisha yako yako hatarini. Juu wakati wa kwenda nyumbani unaweza fika wakutupe nini deportation center ama Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Unaweza kuwa mgonjwa, but I'm not praying for that, na upate unatakikana uende hospitali ya gavana, wewe hauna hata igama. Igama ni kama ID, ni kama ID tu. Igama ni ID ya huko Saudi Arabia. Ndio maana unaonanga saa zingine uko mgonjwa na Mwarabu ameenda kukutupanisha na huko hospitali. Kwa nini? Kwa sababu hukukuwa na igama. Igama is very expensive na lazima igama inakuwa renewed. Is it after one year ama ni after 2 years? After one year ndio inakuwa renewed. Ndio maana unaona mtu ndio huyu ameshaachwa hospitali, hakuna mtu anamshughulikia. Yaani Waarabu ni wanyama nyinyi. Imagine huyo Mwarabu anajua uko hospitali na hawezi akakuja kukuona.
Ni either ukufie huko ama upatane na Wasamaria wema ama upelekwe Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Ndio maana nawaambia ukigonjeka guys, na wenye mnaumangwa na kichwa, ati unaumwa na kichwa ushapewa Panadol. Unaumwa na tumbo ushapewa Panadol. Uko na malaria ushapewa Panadol. My friend, can you please stand up for your right? Mwarabu akijua unajua rights zako my friend, hakuna kitu yenye anaweza kukufanyia. Lakini akiona ati we ni zombie, hakuna kitu yenye unaelewa, anakukanyaganga shingo. Nyinyi hamjui Mwarabu ni mtu atakupea wifi lakini hataki kukuona na simu. Hataki. Mwarabu ni mtu atakwambia yela rest. English shaya shaya shaya. Lakini my friend atakuuliza kwa nini hujafanya hii, kwa nini hujafanya hii, kazi yako ni kukaa chini, ulikuja huku sijui nini, jawal jawal, yala sawi shughul lesh kidha lesh kidha wasaka bet firi aish fi enti mara mafi kwa hizi, eh? Waarabu. Hey, mimi sijui nani alizaa Waarabu. By the way, nitakuja kuwafanyia video ingine because Wakenya wengi they are insisting I take them to Oman. Lakini guys, nitakuja kuambia yes, Oman ni kuzuri, Oman kumetulia, but what about salary? Would you go to Oman ama would you go back to Saudi Arabia? In fact, acheni niwaambie saa hii. Unaona Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Jordan, Kuwait. Those are the most paying. Yani hizo ma countries ndio zinakuanga na mshahara mkubwa. Na Iraq pia. Na countries zenye zinakuanga na mshahara kidogo ni Lebanon na Bahrain. And again, Lebanon, mujue there is no Kenyan embassy in Saudi Arabia. So, uende huko, just go there at your own risk. Iraq pia kuna mshahara mzuri, but no Kenyan embassy in Iraq. You just go there at your own risk. But saa zingine mimi nasemanga inakuanga tu bahati ya mtu, you never know. Aya, kwenye kuna kuanga sana sana na hizi kazi zingine apart from kazi za nyumba ni wapi? Ni Dubai na Qatar, Kuwait. Aya. Kitu ingine, lakini by the way kama uko na swali you can still ask at the comment section. Na siku hizi hakuna kutafutiwa passport. Ni wewe ujitafutie passport, ujitafutie pesa ya medical, na medical ujue zinakuanga tatu kama ni Saudi. But sisemi Saudi, mi naongelelea maybe Oman. Oman, Kuwait, Jordan, Qatar, Dubai, lazima ujitafutie pesa ya passport, pesa ya medical. Are we together? So guys, acheni tumalizie hapo. Nilikuwa nataka tu kuongelelea huyu dem. Tumuombee kabisa guys. Let us pray for them. Milango imebaki tu, yani tuseme tu ako karibu. Ako karibu juu, ako karibu kunini? Ako karibu kwenda home. Tumuombee kabisa, okay? So guys, bye bye for now. See you in the next video, okay?